Elimu niliyoipata leo nafikiri nitawaeleza watu, japokuwa nilikuwa ninawaeleza kabla, kwa sababu ninajua madhara ya ubakaji. Unaharibu vitu vingi kwenye mwili wa mtoto wa kike, unaweza ukasababisha kutoweka kwa kizazi cha yule msichana aliyebakwa. Ni vitu ambavyo vipo katika jamii yetu. Mtu anafanya uhalifu kwa kutegemea kukimbilia kwa mganga, au anaweza akenda kwa mwenyekiti wa kitongoji au sehemu nyingine yoyote akatoa visenti kidogo, ili mradi afichiwe maovu yake.
Nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu hivi vitu vinavyoigizwa hapa kwenye jamii yetu na vipo katika kila siku katika maisha yetu. Kama nilivyojifunza hapa, nitaenda shuleni na nitatoa funzo kwa wanafunzi wenzangu. Ila kama kuna matatizo haya yanaendelea, tunapaswa kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Tumefanikiwa kufanya matamasha matatu, tamasha moja kwenye kijiji cha Marimbani na matamasha mawili kijiji cha Kiegeani. Kwa ujumla wake mwitikio ulikuwa mkubwa, watu wengi walijitokeza na elimu iliyotolewa imewafikia jamii vizuri na tumeona respond kutoka kwenye jamii.
Wito wa wanamafia ni kuvunja ukimya kama timu yenyewe inavyosema kwamba vunja ukimya, kuondosha ukatili. Jamii ya Mafia imepata elimu. Kwa hiyo wasikae kimya kwa matatizo haya, kwa matukio yanayotokea ya ulawiti, ya ubakaji, vitendo vya unyanyasaji kwa ujumla kwa wanawake na wanaume. Kuna hata wanaume wanapigwa. Kwa hiyo jamii inapopata matatizo kama yale iripoti, kwa sababu utakaponyamazia kesho yule aliyokuwa umemnyamazia atakuja kumfanyia mtoto wako au mjukuu wako.
Kwa mwitikio ule unaonekana kuna haja ya kurudi tena, ya kuzidi kutoa elimu ili watu wazidi kuona kuna haja ya kupigia kelele ukatili, kwa sababu ukatili sio mzuri, bila kuogopa kwamba watalogwa, bila kuogopa watatengwa. Kwa hiyo kama TASI tuna haja tena ya kuweza kurudi na kutoa elimu zaidi katika masuala mazima ya ukatili.